Imepokelewa hadithi kwamba Mtume amesema hivi, thalathatun la yustajabu duauhum, watu wa aina tatu dua zao hazipokelewi hata wakiomba. Wa kwanza, akilul haram, anayekula mali ya haram, akiomba dua haipokelewi. Wa pili, wa mukthirul ghiba, na yule anayesengenya wenzake sana, anawasengenya sana, yaani ni mtu wa kusengenya tu, anasengenya wanawake wenzake, anasengenya wanaume wenzake, anasengenya ndugu zake, anasengenya wafanyakazi wenzake, mpaka bosi anamsengenya, mpaka bosi anamsengenya. Siku nyingine watu wanasengenya mpaka msikitini, mtu anasengenya msikitini. Siku moja niswali msikiti mmoja maeneo ya Magomeni hapo, ilikuwa salatu al-asr, kasimama imam akasema, jamani, salamu alaykum, si unajua misikiti yetu hii, jamani, tunaomba sadaka, tunaomba sadaka umeme jamani, maji haya mashimo taka jamani yanajaa, inabidi tuite gari za maji taka. Gari moja siku hizi, siku nyingine 140,000, kama ni gari kubwa 160,000. Kwa hiyo jamani, tunaomba sadaka zenu. Basi kuna watu walikuwa wamekaa kama vile mimi nimekaa katikati namsikiliza, maana ilikuwa ni baada ya salamu ndio anasimama, wako pale. Sasa kuna mmoja akamgonye mwenzake, akamshika kwenye bega, anamsengenya kwa kutumia mdomo, anasema shaanza kuomba ndani ya msikiti. Si wewe hutaki kutoa, basi kwa nini unapata dhambi mpaka unasengenya mpaka msikitini? Sababu kusengenya unaweza kutumia mdomo. Rama, mwangalie jamaa yako. Siku nyingine wanatumia mkono. Rama, wakati akakupa kichogo. Kuna mwingine kufanya hivi, hakuoni, kule ni kusengenya, kule ni kusengenya. Sasa wa mukthiru ghiba, na mtu ambaye anasengenya sana, na kusengenya ni dhambi kubwa sana, na huu ndio ugonjwa mkubwa, kusengenya. Maradhi haya matatu yameenea katika ummati Muhammad, tumwombe Mungu salama. Maradhi matatu yameenea sana katika ummati Muhammad, kuanzia watu wa juu mpaka chini. Kwanza, husda ni kubwa sana, mpaka hata kwa sisi wenyewe mashekhe tunahusudiana. Halafu jambo lingine, ugonjwa mkubwa wa pili ambao ni mzito sana, kusengenya mpaka kwa mashekhe. Ukiacha maamuma, tunasengenyana sisi kwa sisi, na tuko khamsa salawat, nimehifadhi aya zote na hadithi zote na kauli ulama, lakini bado nasengenya. Ugonjwa wa tatu, namama au namima, kufitinisha. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo pale Madina wakati wa uhai wake, alikwenda kwenye makaburi pale Baqi. Si unaona kama msikiti wa mwenye mkuu hapa, sawa? Hapa kuliani kwa Imam, si ndio kuna sehemu ya kuzikia makaburi hapa? Sasa pale msikiti wa Mtume kibla kama hivi ndivyoelekea. Sasa yale makaburi ya Baqi yapo kushotoni kwa Imam. Sasa Mtume alikwenda pale mchana, akapita akiwa na baadhi ya masahaba. Katika hao masahaba alikuwepo Abdullah ibn Abbas. Alipofika pale Mtume akamwambia, mnaliona ni kaburi? Huyu mwenye ni kaburi sasa hivi anapata kichapo, anaadhibiwa. Mnaliona ni kaburi hivi sasa anapata kichapo. Lakini madhambi wanayoadhibiwa watu wengi wanayaona ni ya kawaida. Masahaba wakashtuka, wakaanza kuangalia, wanaliona lile kaburi, lakini Mtume anaambia huyu jamaa anapigwa. Mtume akawaambia, amma ahaduhuma, hili kaburi, fakana la yastabri'u min al-bawl, wa fi riwaya fakana la yastatiru min al-bawl, wa fi riwaya fakana la yastanzihu min al-bawl. Huyu kaburi la kwanza alikuwa akisaidia haja ndogo, hajiepushi na cheche za mkojo. Cheche za mkojo, ndugu zangu, Katika moja ya sehemu adhabu itatupata 90% makaburini, ummati Muhammad, kwanza ni cheche za mkojo. Ukiwacha makafiri, makafiri hawana mwiko, wao ni kisago tu moja kwa moja. Cheche za mkojo kuanzia akina mama mpaka akina sisi akina baba. Na ukitaka kujua kwamba hatuko makini na haja ndogo, unapoingia katika vyoo vya msikitini, iangalie ile harufu, unajua kabisa kwamba hapa kuna mtu kaingia kajisaidia vibaya. Waislamu wenzangu, nikwambieni, kama chooni hutotoka tahara, swala haisihi. Sababu katika sharti za swala ni tahara ya nguo na mwili na pale unaposalia. Sasa hapa unakuja mazulia safi, unakwenda kutawadha pale, umetawadha udhu kamili, lakini nguo yako imetoka na cheche ya mkojo, na hata kama pale utaosha kwenye mguu sawa, lakini umetawadha, yale maji yamechanganyika na mkojo. Kwa hiyo udhu hamna na swala hamna, lakini unakuja kusali. Na Waislamu wenzangu, tusijisaidii kama makafiri. Anakwenda Muislamu kama yupo chooni, anakuwa kama yupo petrol station, akifika tu anachukua pipe chwa ule mkonga ule, alafu anachomoa kwenye tenki ya gari, anakung'uta, alafu anaweka namna hii. Hapana, Muislamu usijisaidie namna hiyo. Cheche za mkojo, kila palipopatwa cheche za mkojo, wallahi wallahi wallahi, kama hutoacha panachomwa na msumari wa moto. Na hii niwaambie akina mama wote wa Kiislamu wawe makini, kwa sababu maumbile ya mwanamke na maumbile ya mwanamume tunatofautiana. Mwanamume anapojisaidia wima na cheche ama akajisaidia amechuchumaa, cheche za mkojo zikampata, maana yake ni kwamba ni uzembe wake yeye. Lakini akina mama maumbile yao Mungu alivyowaumba, wanatakiwa wawe makini wanapokwenda katika sehemu ya haja ndogo. Hapa ndugu zangu, kwenye makaburi haya, wallahi kama tungelikuwa tunasikia kuna wenzetu tangu siku walipozikwa miaka hiyo mpaka leo, wallahi wanalia. Ndio maana wakati mwingine kuna baadhi ya wanyama, kwa mfano ng'ombe, mbuzi, kondoo, anaweza akapita makaburini ukamkuta anapiga kelele, analia. Na ndio maana siku nyingine unaweza kwenda kwenye makaburi, mnazika, unasikia ndege wanalia. Hii ni kwamba wanapata habari. Tuliozuiwa kusikia ni mimi, yani sisi wanadamu na majini. Majini wasikii, lakini wanyama wote na ndege wanasikia, wanasikia watu wanavyolia. Mtume siku moja alipita kwenye makaburi akauliza, haya makaburi ni ya nani? Wakaambia ni makaburi ya watu fulani. Akaambia familia ya makaburi yako wapi? Familia wako wapi? Akaambia tupo. Akaambia hawa wafanyeni dua, watoleweni sadaka. Wanapigwa kipigo huku, wanapigwa. Sasa cheche za mkojo, Mtume akamwambia wa amma al-akhar, ama hili kaburi lingine, fakana yamshi bin namima, alikuwa anafitinisha watu, anayatoa maneno hapa Mji Mkuu Mapipa, anayapeleka maneno Kibaha kwa Mfipa, ama anayapeleka Bagamoyo kule wa Bagamoyo anakasirika, anayarudisha huku. Ama ni mtu ambaye anafitinisha, anatoa maneno. Chukua maofisini, watu wanafitinishana sana. Kuna watu hivi ninavyozungumza hivi sasa na wataniangalia live na wengine wataniangalia baadaye kupitia Mtoro TV. Kuna watu hivi sasa hawana ajira maofisini, hawana ajira, hasad, fitna. Okay, mwenzako umemfukuzisha kazi, sawa, hana riziki, kodi ya nyumba, ana watoto, anatapatapa, umefaidi nini wewe? Sijui mnanielewa ndugu zangu? Kwa hiyo huyu bwana anaadhibiwa namna hiyo. Sasa Mtume akasema wamukthiru ghiba, na mtu ambaye anasengenya sana. Na mtu ambaye anayesengenya katika Surati Al-Hujurat amefananishwa na mtu anayekula nyama ya maiti mwanadamu. Hivi Wewe unapokuwa unakula nyama ya mtu, ima ni mshikaki ama imekaangwa, lakini ni nyama ya binadamu, watu watajua tu kwamba wewe ni mchawi kupita kiasi. Sasa unapokuwa unamsengenya mwenzako, basi sawa. Haya, mtu mwingine ambaye akiomba dua haikubaliwi, wa man kana fi qalbihi ghillun au hasadun lilmuslimin. Qurtubi mwishoni akasema wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Na mtu ambaye moyoni mwake kuna husda, yeye kazi yake anawachukia Waislamu wenzake tu, ama anawachukia wenzake. Inawezekana sio Muislamu, lakini anamchukia si Muislamu. Amepewa neema, labda sio Muislamu wa dini nyingine, lakini anamchukia. Kwa nini huyu naye? Sawa, hii ni hatari, ni hatari ndugu zangu. Wa min sharri hasidi idha hasad. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kufanya husda. Lakini je, kusengenya ni haramu?